Baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu jana ya kutaka kuharakisha zoezi la kukabidhi pikipiki hizi kwa mikoa husika, zoezi hili linaendelea leo kuendelea kukabidhi pikipiki hizi kwa mikoa husika, na tayari tunawashukuru sana wenzetu wa ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maelekezo ambayo yametoka kupitia ofisi ya Katibu Mkuu, ambapo imewataka wahusika wote ifikapo kesho Ijumaa wao wameshafika hapa Dodoma kuweza kupokea pikipiki zao. Na hivi sasa tunaye hapa mkurugenzi wa kutoka mkoa wa Manyara Babati ambaye anapokea pikipiki zake, lakini pia zoezi lilianza juzi katika kuharakisha jambo hili ambako mkoa wa Dodoma ulishapokea pikipiki 264 na leo Manyara wanapokea zaidi ya 195 kwa maana mkoa wao, na mkoa wa Singida tayari na leo wanapokea 161, lakini na mikoa mingine yote wameshatoa taarifa kwamba wanafika kwa ajili ya kuja kupokea pikipiki zao na ili ziweze kuondoka eneo hili kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza. Na sisi pia Wizara ya Kilimo tunasimamia zoezi hili kuhakikisha kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu yanafanyiwa kazi kabla ya tarehe aliyoisema. Sisi tuwe tumeondoa pikipiki zote hapa, na tunashukuru kwamba mwitikio ni mzuri. Karibuni viongozi wote wa mikoa husika wameitikia wito wa Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI, na sasa tumeshapata uhakika wa kwamba mikoa yote ifikapo kesho watakuwepo hapa kwa ajili ya kuchukua pikipiki zao. Kwa hiyo ndani ya siku hizi kadhaa baada ya maelekezo ya jana Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana yake kesho tunategemea tuwe tumekamilisha zoezi hili kwa asilimia zaidi ya 90, kwa sababu wote wako njiani hivi sasa wanakuja Dodoma kwa ajili ya kuzichukua pikipiki. Maelekezo yaliyotoka Mheshimiwa Waziri Mkuu yako dhahiri kabisa ya kwamba vifaa hivi vitakapokelewa viende moja kwa moja kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa tunatumai pia wenzetu wa mikoa wakivipokea kuanzia siku ya leo na kesho, basi ndani ya muda mfupi tuone vikiwafikia walengwa, na sisi tutakwenda kuhakikisha kwamba tunakagua kuona kwamba kweli maafisa ugani wote wana vifaa hivi na wameanza kufanya kazi ya kuwatembelea wakulima kupitia usafiri huo.
Hebu tuambie sasa kwa upande wa vile vifaa vingine kama vishikwambi na vile vipima ardhi na vyenyewe vipi?
Kwa maana ya AgroCare scanners na zile tablets na extension kit na zenyewe zinakwenda sambamba. Baada ya kukamilisha upelekaji wa pikipiki hizi, inafuata pia usambazaji wa vifaa hivyo kwa ajili ya maafisa ugani wote.
Naitwa Anna Philip Mbogo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Nimekuja kuitikia maelekezo tuliopewa na Waziri Mkuu kuja kuchukua pikipiki kwa ajili ya maafisa ugani. Kwa halmashauri ya wilaya ya Babati, sisi mgao wetu tuna maafisa ugani 50. Kwa hiyo nimekuja kuchukua pikipiki 50 ili kwenda kutoa huduma za ugani katika halmashauri ya wilaya ya Babati. Na binafsi kama mkurugenzi nitoe shukrani za dhati sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuona umuhimu wa kutoa usafiri kwa ajili ya maafisa ugani, kwamba sasa huduma zinaenda kuboreshwa za maafisa ugani, kwa kuwa usafiri ilikuwa ni changamoto kwa baadhi ya maafisa ugani, kwa sababu unakuta maeneo inakuwa ni makubwa na umbali kutoka mkulima hadi mkulima nao ni mkubwa. Kwao kwa kuwa na usafiri, ina maana muda wote wanakuwa na uwezo wa kuweza kutoa huduma hizo. Kwa hiyo naishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kuona umuhimu wa kuweza kutoa pikipiki hizi. Na sisi kama halmashauri tumejipanga siku ya kesho. Tunaita maafisa ugani wote na tunaenda kuwakabidhi siku ya kesho. Hizo taratibu nyingine wakati zinaendelea, lakini tayari hizi pikipiki zitakuwa mikononi kwa maafisa ugani. Kwa hiyo zoezi hili kesho sisi tunaenda kulikamilisha siku ya Ijumaa, kwamba kila afisa ugani aweze kupata pikipiki yake.